Ama kweli kila tamaduni ina fahari yake. Jamii ya Wajomvu inaishi eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, iliandaliwa tamasha ya kuonyesha fahari ya utamaduni wao na gavana wa kaunti ya Mombasa pamoja na mbunge wa eneo hilo Badi Twalib Badi. Tamasha hilo lilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa eneo bunge la Jomvu, viongozi wa kaunti ya Mombasa pamoja na wabunge kutoka nchi jirani ya Tanzania. Akizungumza na wanahabari wakati wa hafla hiyo, mbunge wa eneo hilo la Jomvu Badi Twalib Badi amemshukuru gavana kaunti ya Mombasa kwa kutambua jamii ya Jomvu na kuandalia tamasha hili ili kuenzi utamaduni wao.
Nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kwa kuiweka hii Wajomvu Cultural Festival katika calendar of events, annual calendar events ya County Government of Mombasa, kwa kila mwaka atakao isherekewa.
Ongezea, alisema nataka kufanya majadiliano na viongozi wa kaunti ya Mombasa kuona kuwa wanatengeneza sehemu ya maonyesho ya utamaduni ya Jomvu ili kuwa kama kivutio cha watalii na pia kukuza uchumi wa jamii ya Jomvu.
Na pia tunataka tufanye conversation nzuri sana ya kuwa na Wajomvu Cultural Center ambayo katika tourism sector itaweza kuonekana kuwa wazungu ama watalii wakija, wakifika Fort Jesus, wakifika sehemu nyingine, wao pia watafika hapa kujua utamaduni na hali ya watu wa Jomvu.
Mbunge wa eneo hilo la Jomvu amewapongeza wanajomvu kwa umoja walioonyesha katika sherehe hiyo, akiahidi kufanya tamasha hilo kila mwaka.
Nataka kuwapongeza Wajomvu wote popote pale walipo kwa mshikamano na umoja ambao umekuja kutokamana na hii festival, kwa sababu nimeongoza watu wao kwa muda mrefu, lakini huu ushikamano na umoja ambao uko katika hii cultural festival ya jamii pamoja imeleta watu wote kabisa hapa pamoja. Tumeanza mipangilio katika mwezi mmoja uliopita, hakukuwa na sintofahamu yoyote, watu wote wameshikana kama kitu kimoja for a common goal.
Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Fatma Yusuf.
FIX TV, we can fix it.